Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri kabisa na si kingine ni kipindi cha Shuhuda. Na leo media nzima ya BCIC Majimeupe imekuja kumtembelea baba hapa. Ni mshirika wa BCIC Majimeupe. Na ushuhuda wake mzuri kabisa, utaenda kumsikia kile ambacho Mungu amemtendea kupitia maombi yanaongozwa na Askofu Michael Peter Imani. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina yako?
Mimi naitwa Nelson Aaron Mwakipunda.
Bwana Nelson au baba yangu, maana ni baba we kabisa. Unaweza kuambia ambao wanakutizama sasa hivi kupitia televisheni yetu nzuri kabisa BCIC Majimeupe, ni kitu gani ambacho Mungu amekufanyia kupitia maombi yanaongozwa na Askofu Michael Peter Imani?
Kwa kweli Mungu amenitendea mambo makubwa. Mimi nilikuwa na tatizo la goti. Hilo tatizo karibu miaka miwili na nusu. Na baada nilipeleka hospitali, lakini hospitali Muhimbili waliniambia bwana, unatakiwa ufanyiwe operation. Na ilikuwa operation hii mpaka Januari mwakani. Lakini kuna mtu ambaye kwa kweli nilimsaidia siku za nyuma na miaka kama 10 imepita. Baada ya kumweleza ile tatizo, nikamwambia bwana, mimi na tatizo ya goti, natakiwa nifanyie operation, lakini Muhimbili wameniambia mpaka Januari mwakani. Kwa hiyo yeye akafanya mipango, akamtafuta profesa mmoja ambaye ni mtaalamu wa magoti. Nikaenda, akaniambia tukutane hospitali ya Kairuki. Kwa hiyo tulipokutana kwa hospitali ya Kairuki ilikuwa siku ya Jumanne. Na aliponieleza unataka lini operation, nikamwambia siku yoyote. Akamwambia hapana, lazima kwanza ufanyiwe uchunguzi. Kwa hiyo yeye alinifanyia hiyo operation siku ya Ijumaa ambayo tulianza saa 4, ilitumia kama masaa 4 na nusu. Lakini kabla ya kuingia kwenye operation niliongea na baba yangu ambaye ni askofu, kanifanyia maombi, alafu na kitengo cha maombezi walikuwa kwenye kambi ndio wanaingia. Kwa hiyo siku hiyo hiyo nao nikawaeleza
Yaani siku hiyo hiyo ambayo unatoa taarifa kwa Askofu Michael Peter Imani ndo siku ambayo hata kikundi cha maombi cha BCIC ndo kilikuwa kinaingia katika maombi ya kambi.
kwenye mambo ya kambi. Kwa hiyo wakaniambia bwana, tuko pamoja. Okay, nilipoingia theater kwa kweli sikuwa na wasiwasi wote. Nishikilia kitu kimoja tu, kwa kupigwa kwako nimepona basi. Kwa hiyo ilichukua masaa 4 na nusu siku ya Ijumaa. Jumamosi mimi mwenyewe nimeamka kwenda kupiga na mswaki, kwa sababu sio operation ya kawaida, ni kwamba goti hilo walitoa kabisa,
Yaani hiki kinaniliu chote walikitoa kabisa.
walitoa wakaweka cha bandia. Kwa hiyo Jumamosi nikaenda nikapiga mswaki mwenyewe. Jioni nikaenda nikaoga mimi mwenyewe, ambayo sio kawaida. Jumatatu, Jumapili hiyo kwanza alinipigia simu mkuu wa kitengo cha maombezi Mr. Mwansasu. Akamwambia vipi? Nikamwambia mimi naendelea vizuri. Akamwambia utatoka tu. Kwa kweli siku ya Jumatatu waliniruhusu, ambayo sio kawaida. Kawaida mtu ukifanyia operation pale unaweza kukata wiki moja na nusu, wiki mbili. Lakini mimi kwa siku 3 tu nikatoka pale. Kwa hiyo nikatembelea magongo kama siku 3. Baadaye nikaja kanisani, nikaenda kwa askofu, askofu akaniombea, akaniambia bwana, magongo haya sitaki utembelee magongo. Na kweli baada ya siku 2 magongo nikatupa, mpaka saa hizi mimi niko salama kabisa, niko safi kabisa.
Amina. Wanasemaga kuwa operation hizi kubwa mtu kwenda mahospitalini kinakupa ni issue kuzipata. Unaweza kumfuata daktari akakupangia siku ya operation, labda leo umemfuata, labda umemfuata Januari, anaanza kukupangia mwezi Machi au Februari au Juni. Kwa hiyo ilikuwaje mpaka imekuwa kuwa rahisi operation kubwa namna hii?
Okay, kwa sababu mimi nilianza na Mungu. Unajua hivi vitu unapomtendea mwenzio kitu usitegemee Utapata majibu hapo hapo. Sasa mimi huyu mtu nilimtendea kitu, kwa hiyo na mimi nilivyomueleza hiki tatizo, naye akanisaidia. Kwa hiyo unapomsaidia mtu, wewe unaweza kusaidiwa hata baada ya miaka 3 4. Kwa hiyo kwa kweli hata maombi, unajua ukitoka hapa lazima uombe, ufanye nini. Kwa mfano nimeenda Muhimbili wakasema mpaka Januari, nikasema Mungu wangu, mpaka Januari mimi mtu naumia. Lakini kwa maombi tu mtu alijitokeza, tena profesa ndio alifanyia operation hii.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi hautumii chochote, unaweza kusimama?
Mimi hapa sasa hivi hata wewe ukileta jeuri hapa nakufukuza hapa.
Unaweza kuonesha wanaotizama sasa hivi kuwa kweli wewe umepona. Hebu simama, kaa, simama, kaa.
Mimi hapa, si hapa bwana, mguu hapa.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyomuona baba hapa anasema sasa hivi anaweza kutembea bila magongo, anaweza kusimama, anaweza kufanya shughuli zake zote. Na hii yote ni kutokana na maombi ambayo yanaongozwa na Askofu Michael Peter Imani wa BCIC Mbagala Majimeupe. Nipende kuchukua wakati huu kukaribisha tu ambaye wewe ambao unasema unaumwa, uwezi, tatizo lako limeshindikana. Hebu fika hapa Mbagala Majimeupe kanisani kwa Askofu Michael Peter Imani. Naamini utakapofika tu na Mungu ataweza kutendea muujiza wako hapo hapo. Mungu akubariki sana baba.
Amina, nafurahi sana.
Asante kwa ushuhuda wako.
Mbarikiwe.
Amina, tukutane katika kipindi kingine cha Shuhuda. Ulikuwa nami na si mwingine Krista Rogers. Bye bye.